Naam, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Samauvet Media, leo kwenye kipindi cha The Connect tupo na Mwalimu Kitiga. Tutazungumza masuala mbalimbali yanayohusu taifa letu na masuala mbalimbali yanayohusu sintofahamu inayoendelea katika taifa la Tanzania. Na kabla hatujaendelea, tungejaribu kutambulishana kwa wale ambao hawatufahamu, lakini pia wewe ambaye ni mgeni kwenye chaneli yetu tunakuomba usubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata notification au taarifa kila tunapoweka video zetu mpya. Mwalimu Kitiga, habari ya leo?
Nzuri.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu, habari za kwenu pia.
Tunashukuru sana kwa kuona bado upo mzima na upo salama.
Naam.
Tuna mambo machache ya kuzungumza na wewe ukiwa kama kiongozi wa wilaya, lakini watu wanatamani kusikia sauti yako ukijitambulisha, wajue wewe ni nani, ili tuweze kuendelea na kipindi chetu. Karibu sana.
Asante. Naitwa Mwalimu Kitiga, ni katibu wa Chadema wilaya ya Mufindi.
Asante sana. Kwa msikilizaji wetu hapa ulipo, unazungumza na Mwalimu Kitiga ndani ya kipindi cha The Connect, channel yako ya Samauvet Media, na tunakuomba uwe pamoja na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu ili uweze kusikia nini ambacho tunakuja kukizungumzia kwa siku ya leo. Mwalimu Kitiga, nadhani uchaguzi umefanyika na mambo mengine yameshafanyika na yamepita.
Naam.
Sisi tuna mambo machache tunataka kujua kutoka kwako kama kiongozi wa wilaya. Moja, kama katibu wa Chadema wilaya, unaweza kutupa tathmini yako juu ya hali ya kisiasa nchini kwa sasa, hasa katika mazingira ya upinzani?
Kama ambavyo nimetangulia kusema mara nyingi kwenye vipindi vyote ni kwamba upinzani siku za karibuni Tanzania kwa tathmini ya jumla unapitia kipindi kigumu sana, hasa Chadema. Ni kwa sababu ya kuweka ukinzani mzito zaidi na watawala. Ni kama ile kwamba unataka kumnyang'anya tonge mnyama ambaye analiona ni tamu, unavyotaka kulinyang'anya ushindani unakuwa mkubwa zaidi. Kwa ujumla hapa tulipofikia ni Chadema imekuwa na nguvu zaidi kuliko siku za nyuma, na hiyo nguvu ndio inapelekea pia watawala nao kuongeza mapito magumu zaidi kwa chama.
Okay, na ni mambo gani muhimu mnaona yanapaswa kuyafanywa, yanapaswa kurekebishwa ili kuhakikisha uwiano wa kisiasa na uhuru wa vyama?
Jumla tu ni katiba, kwa sababu mambo haya yote yangeweza kuwa yanaenda vizuri kama kuna kuwa na katiba nzuri inayotambua wajibu wa vyama vya siasa kikatiba, utekelezaji wa shughuli za kisiasa kikatiba. Hivi vikiwekwa, katiba ikiwepo, mambo yataenda vizuri. Na jambo jingine ni utashi. Utashi wa kisiasa wa chama tawala. Chama tawala siku za nyuma sio kwamba hakukuwa na upinzani, hakukuwa na shida kama hizi, lakini hazikuwa kwa kiwango hiki. Ni kwa sababu nadhani utashi ulikuwa ni mzuri zaidi kuliko ilivyo sasa.
Okay, na wilaya Mufindi imeguswaje na mabadiliko ya kisiasa na matukio ya hivi karibuni?
Mambo ya kisiasa yanapoharibika, hakuna sehemu ambapo huwa panabaki, kwa sababu siasa ni maisha. Ukiangalia kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, watu wamekuwa hawapendani, kumekuwa na chuki za hapa na pale, kumekuwa na hasira humo njiani, hata tunavyopita tunaogopa, hasa hasa baada ya uchaguzi, kwa sababu vijana walioibuka wakafanya matukio, uharibifu mkubwa kama ambavyo tulihojiana hata kipindi kilichopita, uharibifu mkubwa kwenye mali, watu. Kwa wilaya ya Mufindi imeathirika pakubwa, imeathirika kiuchumi. Kumbuka siku zile tano na hata sasa bado mambo mengi hayajakaa sawa, bado watu wanaogopa kufanya shughuli zao za kiuchumi kama ilivyo kawaida. Magari yalisimama na mengine bado hayaendi huko vijijini kwenda kuchukua bidhaa au kwenda kuchukua abiria. Hiyo ni kwenye sekta ya uchumi. Mabenki, taasisi za kifedha zilisimama, mitandao ya kijamii ilisimama, watu wanafanya biashara online, mambo yalisimama. Ukija kwenye masuala ya kijamii, huduma za jamii, elimu, shule, watoto hawakwenda shuleni. Mahospitalini huko watu walikuwa wanaogopa hawaendi.
Ukija kwenye masuala ya kiutamaduni maadili yalishuka. Hebu fikiria mtu anakimbia anakuja kujificha kwako bila hodi, hajavaa vizuri. Mambo yaliharibika sana. Kwa hiyo kwenye nyanja zote za maisha mambo yaliharibika sana wilaya ya Mufindi, na mpaka sasa bado watu hawajapona vizuri, kwa sababu hofu imekuwa ndo kiini chenyewe cha matokeo haya mabaya ya kisiasa.
Okay, na tumesikia makamu mwenyekiti wa Chadema ametoa tamko ambalo linajadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Kama katibu wa wilaya unalipokeaje tamko hilo?
Labda pia ningekumbushwa hilo ni tamko gani, kwa sababu mwenyekiti ametoa matamko kadhaa, makamu ametoa matamko kadhaa. Labda mimi unirejeshe tu ni tamko lipi?
Ameagiza kwamba secretariat zote ziende zikakae ziweze kuorodhesha baadhi ya majina ya watu ambao wamekutwa na majanga mbalimbali na vitu kama hivyo. Sasa tulikuwa tunataka kujua kama wewe kwa wilaya ya Mufindi umelipokea.
Naam, miongoni mwa kauli za makamu mwenyekiti, na ukumbuke makamu mwenyekiti alikuwa ameweka kizuizini kwa zaidi ya siku 20 na manake alikuwa hajui kinachoendelea huku nje. Na baada ya kutoka, tuunganishe na hiyo kauli yake, baada ya kutoka aliona mambo yaliharibika sana, watu wameuawa, watu wamepoteza mali, watu yani nchi kwa ujumla imechafuka. Kwa hiyo akatoa maelekezo ambayo sisi kama viongozi tuliyapokea kwa heshima na kwa utii, ambaye ni wajibu wetu kimsingi kikatiba, kwa katiba ya Chadema. Maelekezo aliyotoa mkuu hayo tutayatekeleza. Tunahitaji kutoa taarifa ya namna gani kabla, wakati na baada ya uchaguzi watu wameathirika na vurugu za kisiasa zilizotokea, machafuko haya yaliyotokea, watu walioumizwa, watu waliouawa, watu waliopoteza mali zao, taasisi zimeharibiwa kwa kiasi gani. Hii ndio itakuwa wajibu wetu wa kwanza kutoa taarifa hizo kwenye secretariat kuu ya chama.
Na tamko hilo lina maana gani kwa ngazi ya wilaya na litatekeleza na linaelekezaje mikakati yenu ya kisiasa?
Hili linataka kwanza, kwa sababu ya chama chetu ukizingatia ni chama ambacho kinazingatia misingi ya demokrasia na uwazi. Tunataka ili kuweka uwazi zaidi wa kile ambacho nadhani makamu mpaka aseme hivi ni kwa sababu kuna hii ya kuficha ficha taarifa. Matendo haya yaliyotokea ni matendo ya aibu, ni matendo hatari hata kwa jamii yetu ya kawaida, kwamba mtoto anajifunza nini, vijana wetu wanajifunza nini, jirani anajifunza nini, mataifa yanajifunza kitu gani. Kwa hiyo nadhani hii makamu ameagiza ili sisi tuweze kutekeleza, tuweke wazi zaidi, tutalinganisha. Kuna kitu kinaitwa comparative analysis. Uhakiki wa taarifa hizi utatakiwa ulinganishwe na taarifa zingine. Jana nimeona BBC wametoa taarifa ambazo zinatisha kidogo. Wao wanatumia mifumo ya kisasa ya upataji wa taarifa za matukio haya. Kuna taasisi zingine zinatoa taarifa, nasikia huko UN nao wametoa taarifa, VOA wametoa taarifa, LHRC wametoa taarifa. Kwa hiyo na sisi kama taasisi kupitia kiongozi wetu mkubwa ametukumbusha wajibu wetu, na nitoa wito kwa wanamufindi wote, yeyote ambaye ana taarifa za kuhusu madhila yaliyotokea kabla, wakati na baada ya uchaguzi yanayohusisha hizi fujo, basi watuletee taarifa ili tuziunganishe ziweze kusaidia kwenye uchambuzi wa taarifa.
Okay, na je, kuna maelekezo gani, maelekezo yoyote rasmi kutoka taifa kwenda ngazi za wilaya kwa utekelezaji wa maudhui ya tamko hilo?
Ndio, mpaka atoe vile, manake kwanza ile ni maelekezo ya chama, ya kitaasisi. Kwa hiyo sio jambo la ajabu. Linakuwa jambo la ajabu kwa baadhi ya watu na vyombo vya habari, kama unavyosema linajadiliwa sana, ni kwa sababu sisi tulipigwa pini hapa katikati. Tumepigwa pini actually. Yaani kama tunazuia tusifanye shughuli zetu za kisiasa. Sasa sisi tumeelekezwa, ni wajibu wetu wa kikatiba, tunatekeleza majukumu yetu kikatiba. Moja ya wajibu wa katibu kwa mfano au secretariat zote, ngazi zote, Ni kukusanya na kuandika taarifa na kuzipeleka ngazi husika. Kwa hiyo sisi tunatekeleza hiyo. Maudhui yake aliyosema mwenyekiti ametukumbusha hasa, na sisi Mufindi kwa mfano tulishakuwa tumeanza muda mrefu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata hii baada ya uchaguzi. Nafikiri sisi tunamalizia tu ya kwetu, tumekamilisha, tunasubiri labda kutoka kwa umma. Ndio maana natoa wito kupitia media hii, yeyote ambaye anakuwa na taarifa atuletee ili sisi tuweze kukamilisha taarifa hiyo.
Okay, na tumeshuhudia matamko tofauti tofauti kutoka kwa viongozi mbalimbali wa chama na kada. Je, matamko hayo yanaashiria mwelekeo mpya wa chama au ni majibu ya mazingira ya sasa?
Yote mawili, nadhani yote mawili kwa namna hii kwamba kwa mazingira ya sasa ni lazima mtu azungumze, kwa sababu mazingira ya sasa yanaonyesha hatua tuliyofikia ni hatua mbaya zaidi kuliko hatua zingine zote tulizowahi kuwepo. Mazingira ya sasa yanaonyesha kuna uzembe fulani uliofanyika kwa mazingira ya nyuma. Kwa mfano, kutokea kwa fujo, ni lini Chadema haijawahi kutoa tahadhari? Kutokea kwa machafuko kama haya, ni lini Chadema haijawahi kutoa tahadhari? Sisi tumetoa tahadhari toka miaka hiyo. Mimi nimekuwa kwenye chama hiki zaidi ya miaka 20 sasa. Tumekuwa tukitoa tahadhari kwamba kuna siku watu hawa hasira watu zinakaa moyoni. Ingawa tumefundisha sana, na nyie media mnajua, na we rasi unajua, tumefundisha sana vijana wetu kuwa na ustahimilivu. Vijana kwenye chama cha Chadema wawe na ustahimilivu, wawe wa mwisho kwenye kuhubiri. Wao sio wana Chadema, ni umma wa Watanzania. Umefanya vitu ambavyo Chadema tumetahadharisha kwa miaka mingi. Kwa mazingira ya sasa yanaruhusu kutoa matamko haya, viongozi watoe hivyo kwa uzito wa jambo yenyewe lilivyo. Lakini rejea yake ya nyuma, sisi Chadema ukuaji wetu wa taasisi ni pamoja na mazungumzo, ni pamoja na kauli tunazotoa. Kwa hiyo hili si jambo la ajabu, ni jambo ambalo lina uzoefu, lakini pia kwa mazingira ya sasa limeongezeka uzito kwa sababu ya haya yaliyotokea.
Okay, na mnawasemeaje wanachama wanaohisi kauli za baadhi ya viongozi zinaleta sintofahamu au mgawanyiko?
Nadhani sasa kwanza hao wanaofikiri kwamba kuna migawanyiko nadhani hawajifunzi zaidi. Ingawa hawa ni muhimu pia kwenye taasisi yoyote kuwepo. Huwezi kuwa na taasisi ambayo watu hamna ubishani wa mawazo. Sisi Chadema tumefikia hapa na tumekuwa mbali zaidi kwa sababu ya ushindani wa hoja. Tunashindana, tunavutana. Kwa hiyo wale ambao wanadhani kuna changamoto kwenye kutokubalika kwa baadhi ya hoja zao na pengine kulingana na kauli za viongozi wao, ni vizuri wao wanawasiliana mifumo rasmi ya chama, waweze kutoa dukuduku zao, waweze kutoa mawazo yao, na tuyachambue, tuyajadili ili tuweze kuwa kitu kimoja imara zaidi.
Okay, na je, chama kina utaratibu gani wa ndani kwa kuhakikisha matamko ya viongozi hayaendi kinyume na misimamo rasmi ya chama?
Sisi Chadema, ninavyoifahamu mimi Chadema kwa malezi na makuzi yetu na falsafa yetu, Chadema sio waumini wa kupuuza hoja kinzani. Chadema ni chama ambacho kinapenda ukinzani, ushindani wa hoja. Mtu anapokuwa, yani hata kama kiongozi ni mkubwa wa kitaifa, katoa kauli fulani, mimi huku chini nikaipinga, yule aliyeko pale juu, kwa mila na desturi za Chadema, aliyeko pale juu sio anione mimi ni adui. Hiyo hiyo sisi hatuna. Sisi tumekuwa marafiki kwa mtindo huo. Sisi tumekuwa imara kwa mtindo huo. Wale ambao viongozi ambao wa pande zote, sasa ngazi ya juu kwa mfano, wasione wale watu wanaotoa kauli zinazokinzana na misimamo ya chama kwamba ni maadui, wanahitaji kuwaelekeza zaidi. Na hawa sio wengi, ni wachache. Lakini kwa upande wa ambao wanaona wanaathiriwa na kauli za viongozi ngazi ya juu, Wajue kila chama kina utaratibu wake. Huwezi kwenda tofauti na msimamo wa chama. Msimamo rasmi wa chama ukitolewa, maanake ndio utaratibu wa chama. Upende usipende, huo ndio utaratibu wa chama. Kwa hiyo pande zote mbili. Sasa huyu wa juu aangalie namna ambavyo anaishi na huyu wa chini, na wewe wa chini uheshimu misimamo ambayo imetolewa rasmi ya chama kupitia kwa viongozi wetu wakuu wa chama.
Okay. Na kumekuwa na malalamiko juu ya kukamatwa kamatwa kwa wanaharakati au wanachama wa upinzani. Je, kwa upande wa Mufindi kuna tukio lolote mlipokea taarifa zake?
Ya, kumekuwa na hiyo kamata kamata hasa baada ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi nimesikia ninasoma kwenye, maanake pia saizi huwezi kupuuza sana mitandao ya kijamii, maana ndo nguzo pia ya kupata habari hasa kwetu sisi wanachadema. Nimesikia mpaka sasa, niliona kwenye media moja wanasema wamefikia 55 kutoka Mufindi. Sasa ni kina nani, wanatoka wapi, sijui. Kwa kweli sijui, lakini kwamba watu wanakamatwa Mufindi, hiyo nimesikia na taarifa hiyo nimeisoma kwa njia ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sina idadi kamili wala majina mahususi ya kina nani haswa waliokamatwa na wamekamatwa kwa sababu zipi.
Na kama chama mnachukuaje hatua pale ambapo mwanachama au kiongozi anapokamatwa katika mazingira yenye utata?
Hiyo daima wanachadema sisi daima, kwanza sisi ni wahanga wa kamata kamata. Kwa kukamata sisi wanachadema sio jambo la ajabu, na wanaotukamata na wenyewe pia imefika sehemu wamezoea, wanaona ni kawaida tu kutukamata, kutushughulikia, wanaona hivi. Lakini hii kitu imeshanunuliwa na umma. Kabla sijajibu vizuri swali lako, hii kitu imeshachukuliwa na umma. Unaweza ukanitesa, ukaniumiza, lakini sio unaweza kunitesa na kuniumiza mara zote. Kuna siku watu watanionea huruma. Na hiki tumetahadharisha mara nyingi. Maumivu ambayo unampatia Rasi, unampatia Kitiga, umma ukayaona. Umma una tabia ya kuona huyo anaonewa. Yaani unaweza ukawa umma wa kizazi cha miaka 10 ikapita wasione, 10 ijayo wakaona. Kwa hatari iliyopo ni kwamba kama unavyoona, sio tena habari ya Chadema kwenye swala la kudai haki, ni swala la umma. Wanapambana au watu walipewa wasikilizwe. Watu wamekuwa wakisema, kipindi kilichopita nilizungumza zile kelele za watu, tunatoka tunatiki si nini, ilikuwa wasikilizwa, hawakusikilizwa. Madhara yake tumeyaona. Sasa kwamba wanachadema inapotokea hivi hii kamata kamata, mnachukua hatua gani? Utaratibu uko wazi. Sisi wanachadema, cha kwanza tunachukua taarifa zake, nani anatoka wapi, ni mwanachama wetu kwa nafasi ipi. Pili, anahitaji kupata msaada wa kisheria. Msaada wa kisheria, na tunamshukuru Mungu, mashirika yote ya haki za binadamu, mashirika yote ya masuala ya kisheria, ya msaada wa kisheria yamekuwa yakitusaidia Chadema. Hata sasa nitoe wito kwa yeyote ambaye kupitia media hii, yeyote ambaye amekamatwa au amefanyiwa chochote baada hasa ya uchaguzi, ana ndugu yake amekamatwa na anahitaji msaada wa kisheria, tafadhali awasiliane na ofisi yetu, awasiliane na mimi katibu wa wilaya, ili tuweze kuwasaidia. Sisi tuna uwigo mpana zaidi wa kupata msaada wa kisheria ili watu wetu wote mwishoni waweze kuwa huru.
Okay. Na mnadhani nini chanzo cha mwenendo huu wa kamata kamata? Ni masuala ya kiusalama au ni maelekezo ya kisiasa au ni tafsiri za kisheria?
Nadhani ni masuala ya usalama ambao nasikitika kusema kwamba ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu mengi nchini, nadhani kuna tatizo la kimaadili. Hiyo kuna shida ya kimaadili ambapo maadili yanapoporomoka sehemu fulani, basi uwajibikaji unakuwa ni mdogo. Utendaji kazi ukiwa upo kinyume na maadili, utendaji kazi huo hauna matokeo, hauleti matokeo mazuri. Hivi karibuni, miaka ya karibuni, kumekuwa na watu kufanya kazi kwa mazoea tu, hawana shida. Lakini zamani sisi tulivyofundishwa, swala la ulinzi na usalama lilikuwa ni jukumu la kila kaya. Ni kwamba mimi asubuhi kukicha lazima nitoe taarifa, hata kama kwa jirani tu. Kulikuwa na wajumbe wanapita, wanahakiki bwana nani kalala. Tukienda msibani, watu wamejaa pale, msiba ni wa rasi na familia yake. Tunaona kuna sura, lazima tutambulishane, bwana huyu nani? Sasa watu tunaenda tu. Sasa ikitokea madhara makubwa kama haya yaliyotokea juzi, ndio hii sasa inaibuka, unakamata hata ambao hawahusiki. Yaani sasa hii kamata kamata utazoa mwingine, yakikosekana maadili, maana unakosekana umakini kwenye ufanyaji kazi. Na ukikosekana umakini kwenye ufanyaji kazi, ndio hii unaanza kubahatisha kukamata hata kukamata yeyote. Mimi nadhani eneo hili pamoja na unachokisema, maswali yako madodoso matatu, lakini dodoso mimi linalonitawala ni hili moja la ulinzi na usalama ambalo limepwaya nadhani kwa sababu ya kukosekana kwa maadili. Na ili tuweze kufika tuwe salama, kinachopaswa ni kurudi kwenye misingi yetu ya maadili. Tuwe waadilifu. Mtu umeajiriwa, kazi yako ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tumekuchagua, basi ujue wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa husika. Una wadau lundo kila sehemu. Mimi Kitiga ni mdau wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa, kwa sababu nitahitaji ni ripoti kama na wapangaji na watu gani, nahitaji nitoe taarifa kwa mwenyekiti. Wewe ni OCD, wewe ni mkuu wa kikosi eneo hilo, wewe wajibika kwa uadilifu wako, husisha wadau wakupe taarifa. Mezani kwako kuwe kuna taarifa nyingi, fununa, zingine zitakuwa za uongo, chuja, uwe na utajiri wa taarifa ili kuweze kudhibiti masuala ya uhalifu kwenye maeneo yetu.
Okay, na zimekuwepo taarifa nyingi za wanachama na wanaharakati kukimbia nchi wakidai mazingira si rafiki. Je, Chadema inathibitisha au inakanusha taarifa hizi?
Kukimbia kwanza, wamekimbia. Yaani kwa sababu kukimbia, anayesema kwanza ni yule aliyekimbia. Kwa tumewaona wote wako kwenye media, na hii sio mara ya kwanza, walikimbia watu wengi kwenye nchi hii. Mimi sitaki kuzungumzia enzi za ukoloni, huko sitaki kwenda kwamba nianze kutaja kina Mandela walikuwa wanakuja kujificha kwa, wala siendi huko. Nazungumzia nchi yangu kwamba watu wamekimbia, sio mara moja, wamekimbia. Na wengine bora ya hao wanaokimbia kwenda nje. Kuna wengine wanakimbia wako humu humu, yani hakai nyumbani kwake. Huu ni ukimbizi. Kuna watu wengine hapa saizi, juzi nilikuwa naongea na vijana fulani. Mi familia yangu kama nilivyokuambia, vijana wangu bado mpaka sasa wako vijijini, walikimbia moto wa siku zile za maandamano. Kuna watu anakimbia anatoka hapa anaenda kufichama Rujewa.
Anaenda kwa jirani yake.
Anaenda kwa jirani yake. Kuna mtu anakimbia anatoka hapa anaenda anajificha Ruaha hapo jirani na Isupilo. Kwenye matete humo anavua samaki. Kuna watu wanajificha. Ukimbizi upo. Swala sio kukimbia mtu. Swala ni nini kinachosababisha watu wakimbie. Nchi nzuri kama Tanzania, kubwa, yenye neema na baraka tele, iliyokuwa na tunu kubwa ya amani. Yale yale niliyosema, maadili. Uadilifu umepotea. Uadilifu kwa watawala, uadilifu kwa misingi ya haki. Haki zetu, haki za raia zimekuwa ni kama kitu kinachopuuzwa tu. Sasa unapopuuza sana haki, watu si watadai. Wakidai kwa nguvu na wewe umekalia, mnaanza uhasama. Nadhani turudi tena, turudi kwenye misingi yetu, turudi mezani. Tuna nafasi kubwa kabisa ya kurekebisha haya. Watu kukimbia kwenda nje sio jambo la heshima, sio jambo la ushujaa, ni jambo la aibu, ni jambo la kufedheheshwa. Ni nani ambaye anapenda kukaa ugenini? Nani akae ugenini? Wewe unayemkimbiza unajisikia raha kiasi gani? Hawa wanaokimbia wanaacha ndugu zao wanajisikiaje?
Na pia ni walipa kodi.
Naam, inakuwaje? Na kule wanaenda kufanya nini? Kwa sababu ukienda nje hivi, ukikaa pale nje hivi, kweli hakuna watu wanaokuhoji eh?
Haona ukoje bwana, wewe kwenu kukoje? Ulikimbia nini? Si watatoa hata siri za ndani. Kwa hiyo hiki kitu sio kizuri kwa nchi yetu. Turudi mezani tuweze kuwa watu wamoja.
Okay, na kama ni kweli kuna sababu zipi kubwa zinazowasukuma watu kuhama nchi?
Ndio hiyo masuala ya usalama. Usalama ambao mimi nimesema ni unatokana na utovu wa maadili. Kumekuwa na kushuka kwa kiwango cha juu kabisa cha uzembe, utovu, maadili yameshuka sana kwa internet. Yaani mifumo yote sasa hivi ni kama imeyumba katika kitu kinachoitwa maadili. Unaenda kwa mtu wa idara ya uhamiaji, ana utovu wa maadili, anafanya vitu business as usual, hana shida, anajifanyia anavyotaka. Unaenda kwa mkuu wa kituo, anafanya anavyotaka. Unaenda mtu anatekwa, anakamatwa, anapigwa, anakatwa, halafu anasema hajulikani. Sasa mtu yani wewe mtu anafanyeje, anafanywaje mambo kama haya alafu anakuwa hajulikani? Yaani huyu aliyefanya hivi hajulikani, wakati kuna mifumo bora kabisa ya ulinzi na usalama, bora kabisa yani mifumo ya ulinzi imetulia, iko pale, mtu atakuwaje hajulikani? Kwa hiyo watu wanakimbia kwa sababu ya wale waliopewa dhamana, vyombo vilivyopewa dhamana ya kulinda usalama wao vimeporomoka kwenye uadilifu. Kwa hiyo vinafanya vinaokoteza. Madhara yake ni kwamba mtu anaona usalama wake unakuwa ni mdogo, anakimbia.
Na ni hatua gani ambazo chama kinachukua kuwasaidia watu au kuwalinda au kuwasiliana na wanachama walioko nje kutokana na kadhia hiyo?
Daima tumekuwa namba moja kwenye kusemea haki za binadamu. Uhai wa binadamu yeyote yule ni una thamani kubwa kuliko kitu chochote. Na hii ndio misingi ya chama chetu Chadema, kuthamini utu wa mtu, uhai wa mtu, heshima yake mtu. Hivi ni vitu ambavyo tunavipigania kwa miaka hii yote. Kumbuka, hatuna mishahara, hatuna chochote, lakini hatujawahi kukuta tunaumia tunapozungumzia masuala ya haki, utu wa mtu, uhai wa mtu. Sasa hawa wako huko, dunia inajua na sisi dunia tumeijulisha. Kama ulivyosikia mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti, hata mwenyekiti wetu pamoja na kwamba yuko ndani, mashirika ya kimataifa yanatuunga mkono, mashirika yote ya kimataifa yote, hakuna shirika hata moja ambalo halituungi mkono sisi Chadema. Hata maeneo ambako kuna ukomunisti, hata nchi ambazo ni za kikomunisti wanatuunga mkono Chadema kwa sababu tunatetea uhai wa mtu. Kwa hawa walioko nje, kwanza msaada wa kisheria na msaada mwingine wa huduma zozote za zitakazokuwa zinastahili za kimataifa. Jumuiya ya kimataifa, nitoe wito, jumuiya ya kimataifa isichoke kuwahudumia wanachadema, isichoke kuwahudumia wanaharakati hawa wa Chadema, kwa sababu mwisho wa siku hawa ni wanadamu tunaoshare damu na Mungu wetu ni mmoja tu. Wasione kwamba sisi ni vidudu, sisi ni binadamu kama binadamu wengine.
Okay, kwa Mufindi hali ikoje? Hali ya kisiasa ikoje? Je, wanachama wana uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa bila vikwazo?
Kwa kweli specifically mahususi kwa ajili ya Mufindi ninaweza nikasema kuna nafuu. Kuna nafuu nikilinganisha na maeneo mengine, na nadhani pengine hii inatokana na ushirikiano ambao sisi Chadema tumeuelezea wilaya ya Mufindi kupitia ofisi yetu ya katibu wa wilaya. Tumeelezea utawala, watawala tumeeleza na wadau mbalimbali, tumeshirikiana kwa karibu sana, tumedhibiti vitu mbalimbali. Kulikuwa na matatizo makubwa ya uhalifu hapo siku za nyuma, kulikuwa na ujambazi Mafinga hii Mufindi, kulikuwa na vitendo viovu kama ubakaji, ulawiti, mauaji ya kutisha. Nashangaa tu mtu kwa mfano Kinyanambo hiyo ilikuwa mtu kuna kucha asubuhi, shangaa mtu tunaokota maiti ndani, mtu kwa haya mambo yalituunganisha zaidi, tukayasemea zaidi, Tulipoungana, mimi naweza nikasema kwa lugha ya kisasa, ingawa hatujafika viwango vinavyotakiwa, tulitoboa kuwa wamoja zaidi. Kuna baadhi ya mambo ambayo kwa wilaya hatucheki, tunakuwa kitu kimoja, hasa masuala yanayohusu usalama wa raia na mali zao. Ni hili tu la hivi karibuni ambalo lilizuka pap, hatukujua, lakini tungekuwa tulijipanga pengine lisingetokea. Shughuli za kisiasa kama Chadema, hili swali ni zito kwa sababu tunafanyia wapi? Kwa sababu tumepewa onyo tusifanye siasa kwa mjibu wa sheria za Tanzania.
Lockdown.
Kwamba nyie mbaki lockdown, mbaki msifanye shughuli za kisiasa, ambao ni uonevu na Mungu anaona. Narudia, ambao ni uonevu na Mungu anaona kwamba sisi tunapigwa pin, tunawekwa lockdown kisiasa, tusifanye, tuwe tunaangalia tu wenzetu wanafanya. Ofisi yetu sisi hatujafungua. Hakuna uhuru wa kufanya siasa kwa sababu ya hilo agizo la kimahakama kwamba Chadema shughuli zao zote zitasubiri utaratibu wa kimahakama ndio ziendelee. Lakini naona pengine mbeleni kuna mwanga. Mbeleni naona kuna mwanga kwamba tunaweza tukafikisha tukaelewana huko mbeleni. Naona kuna dalili.
Na ni changamoto zipi unazokutana nazo wakati wa kuhamasisha demokrasia kwenye wilaya?
Changamoto ndo kama hizi kwamba unahamasisha demokrasia wakati huo tayari watawala wametoa kikwazo kwamba nyie hamruhusiwi kufanya. Sasa watu wanarudi nyuma. Hakuna mtu ambaye anapenda kurudi nyuma kwenye nature ya maendeleo. Maendeleo ni kusonga mbele. Sasa unaona mtu wiki iliyopita, miezi iliyopita nilikuwa nimesajili kadi, nilikuwa nimefikia kuwa mwanachama, sasa tunataka kukaa vikao vyetu kwenye mtaa au kwenye kijiji, kwenye kitongoji, alafu ambia ole wenu, na tukiwaona tunawakamata. Kwa hiyo ni vikwazo vya kisheria, ndani ya nchi hii. Uhuru wa kisiasa ni sio tu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hata kwa chama tawala chenyewe uhuru wa kisiasa ni mdogo sana. Yaani kwamba unapewa namna ya kusema, unapewa namna ya kufanya, sio ile iliyowekwa kwenye katiba. Kuna kitu fulani kimezuka kinaitwa utamaduni wa chama. Sasa huu utamaduni wa chama nadhani kwa wenzetu pia unawasumbua, kwa sababu unataka kusema ukweli alafu anasema huu ukweli sio utamaduni wetu. Kwa hiyo tunapata vikwazo hivi. Cha kwanza hicho cha kama nilivyosema, vikwazo vya kisheria ambavyo ndio vinatawala eneo lote hili la uhamasishaji wa demokrasia.
Okay, na una ujumbe gani wa kuwapelekea ambao ungependa wapelekee wananchi wa Mufindi katika kipindi hiki cha mjadala mpana wa kisiasa nchini?
Moja, wasikae kimya, kwa sababu kadri unavyokaa kimya ndivyo unavyoharibika zaidi. Wajue kwamba sauti yao, kauli yao ndo dawa ya kulitibu taifa hili. Hatuwezi kusema tunafanya mabadiliko au mageuzi ukiwa umekaa kimya. Hakuna kitu cha aina hiyo. Maneno haya, hata Mungu mwenyewe wakati anaumba mbingu na nchi na hata anavyotuumba sisi, alikuwa anatumia maneno. Hakuwa amekaa tu, alikuwa anaweza kusema ishara tu ikafanyika, lakini alikuwa anatoa maneno. Kwa binadamu kwa asili tunatakiwa kutoa sauti, kutoa maneno. Mimi siridhiki na namna ya ufanyaji wa siasa. Mimi siridhiki na namna ya miundombinu ilivyo wilaya ya Mufindi. Mimi siridhiki na mifumo ya kiuchumi, ya kifedha nchini. Mimi siridhiki na mifumo ya tozo. Hivyo ukifanya hivi, wakisema hivi, tunavyokuwa wengi, basi kwa mifumo ya kidemokrasia duniani, wengi wanaposema, basi jambo hilo linapokelewa na linatekelezwa haraka kwa wakati. Lakini kwa sasa wasio wanatuachia, unakuta tunasema watu wawili, watatu, tunaonekana hatuna maana. Tuungane tuwe wamoja katika kupigania haki za kidemokrasia nchini.
Nakushukuru sana wewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa vipindi vya The Connect Samauvet Media. Tunasema asante na tunakutakia kila laheri, lakini kama ni mgeni tunaomba usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification au taarifa kila tunapoweka video mpya. Mimi Mwalimu Kitiga nikutakia kila laheri na kushukuru sana kuendelea kushirikiana nasi.
Asante sana, kila la heri nawe.
Na tunakukaribisha sana Samauvet Media uendelee kushirikiana na sisi.
Bila shaka.
Asanteni sana.